Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Tunapoizungumza hasad, kila mtu ana kaifia ya uhitaji wake. Wengine waita Kiswahili hasadi, wengine wanaita hasidi, lakini alimradi kwamba sisi tunachokikusudia ni alhasad. Neno alhasad, Dr. Nabil Abdussalam Harun yeye amelifasiri akasema, hiya an yakraha alkhaira lilghairi wa yatamanna zawalahu wa qad yas'a liizalatihi. Hasad ni kuchukia kheri, ni kuchukia neema ya mwenzake na akatamani ile neema ambayo anayo mtu mwenzake imuondoke, lakini huja akawa anaharakisha, yuko lesi, anataka ile neema ambayo mwenzake anayo imuondoke, au akawa anafanya mipango mipango fulani ili mradi mwenzake ile neema imuondoke. Tuchukue mfano katika misikiti yetu kuna fitna sana, kuna hasad sana. Sasa watu wanafanyiana hasadi mpaka mwingine anatengeneza mipango mipango fulani ya kuwashusha watu fulani ili mradi wakae wao katika ule uongozi wa kamati au uimamu. Hii ndo hasad kwa maana aliyoifasiri Dr. Nabil Abdussalam Harun. Lakini unapoizungumza hasad, unazungumza kitu ambacho hakikuanza kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam peke yetu, isipokuwa ni kitu ambacho kilianza kabla ya. Tuchukue mfano, dhambi la kwanza kufanyika katika ulimwengu ilikuwa ni dhambi la hasad, pale ambapo Allah tabaraka wa taala alipokuwa ameshamuumba Nabii Allahi Adam, wapo katika viwanja mabustani ya pepo. Bwana Iblis alaihi laana alimfanyia hasad Nabii Allahi Adam alaihi salam, akawa amemshawishi, faadhallahuma shaitani, akawa amewatelezesha sheitani mpaka wanakula tunda ambalo waliambiwa na Allah tabaraka wa taala, msiukaribie mti huu. Baada ya kufanya lile asi, Allah tabaraka wa taala akamfukuza Iblis, lakini pia vile vile akamfukuza Nabii Allahi Adam na Hawa waporomoke ardhini. Hiyo ni hasad ambayo imemfanya Iblis afukuzwe katika ulimwengu ule wa juu. Lakini utakuta dhambi la pili pia vile vile ni hasad, baada ya kuwa wanadamu pamoja na Ibilisi wameshakuja ardhini, Kabili anakuja anamfanyia hasad tena ndugu yake Habil, kisa mwanamke. Mapenzi hayo. Na ndio maana sasa hivi watu wengi wanaumizwa sana na mapenzi, watu wengi wanateswa sana na mapenzi. Mwanadamu wa kwanza amekufa kisa mapenzi ni Habil, aliuliwa na ndugu yake mwenyewe hasadan ilaihi, kwa kumfanyia hasadi tu, kwa sababu Habil alikuwa na mwanamke mzuri. Vijana wa sasa anasema aliopoa bonge la demu, lakini akawa amempenda, anafosi awe wake yeye. Ni hasad. Dhambi la pili kufanyika katika ulimwengu wa dunia. Dhambi la kwanza limefanyika mbinguni, dhambi la pili linakuja linafanyika wapi? Ardhini. Na pale katika kisa hiko cha Habil na Kabil ndo ilipatikana kaifia ya kuzikwa mwanadamu. Kunguru alikuwa amechimba, amefukua fukua ardhi, akamfukia kunguru mwenzake ambaye amekufa. Kabil naye akaona, nimemuua Habil, nimfanyeje? Akachukua kitendo kile kile alichokifanya kunguru, na yeye akachimba akamfukia. Hikma ya kuzika. Lakini utakuta Nabii Allahi Muhammad alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni daktari umma, Dusturu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa hasad. Kwa sababu gani? Ala nubuwa, kwa sababu mtume kapewa utume, lakini Mayahudi walikuwa wanataka ule utume uendelee kwa Bani Israili. Fahasadu Rasulullah, wakamfanyia hasad bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndo al-Imam Muhammad Ali Sabuni yakasema kabisa, yani hasadi ni sifatul yahudi al-khubatha, hasadi ni sifa ya Mayahudi.